Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, time inakwenda kasi sana na chochote kinaweza kutokea any time, yani wakati wote. Kama ambavyo muda unakwenda, basi kuna chochote kinaweza kikatokea. 2 days, nazungumzia siku mbili zilizopita, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Vanny Boy Rayvanny I address kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana, na ndio maana nikaanza kusema kwamba muda unakwenda kasi sana, lakini pia kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea wakati wowote, na kwa namna ambavyo Rayvanny aliweza kuaddress kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ujumbe ambao aliuandika umeleta maswali mengi sana na umeleta discussion sana kuhusiana na kile ambacho alikiandika. Inawezekana kuhusiana na yeye binafsi na sehemu ambayo anafanya nayo kazi, nazungumzia WCB either, lakini pia kuna vingine ambavyo vinatajwa ambavyo vimepelekea yeye kuweza kuandika ujumbe huo. Iko vipi utafahamu hapa. Ingia kwenye list ya watu wengine kibao ambao wanafuatilia na wanafikiwa na taarifa hizi na information nyingine kibao za hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa bana kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, then kwa pamoja wote tukaweza kufanikiwa kufahamu what's going on, what's trending na vitu vingine vingi vizuri ambavyo tunakuwa vinakufikia ama tunakuwa na hakikisha kwamba nakufikishia kila siku. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, Vanny Boy Rayvanny yupo kwenye trendi, bado tunamzungumzia kutokana na vitu vingi ambavyo vimetokea hapa ama wakati huu ambao tuko sasa hivi, lakini pia tukiunganisha na baadhi ya matukio ambayo yalikuwepo. Stories za Rayvanny, of course, wacha nianzie hapo. Ameanza kuingia kwenye trend ama kwenye headlines na kuanza kuzungumziwa mara baada ya kile ambacho kilitokea kati ya yeye pamoja na mama watoto wake. Anamzungumzia Mama Jaydan ama Fahyvanny kama watu wengi ambavyo wanamfahamu. Alianza kuaddress kuhusiana na kuvunjika ama kuachana kwa watu hao wawili kati ya yeye pamoja na Mama Jaydan, na sababu nyingi sana ambazo zimetajwa kwa sababu gani wameweza kuachana, lakini pia tumeshasikia pande zote mbili kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea ama kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Kwa maelekezo nafikiri yalitosha, ama maelekezo ambayo yametolewa nafikiri yanatosha sana kuhusiana na Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Hilo likawa limepita, ama naweza kusema kwamba hilo inawezekana kwa kiasi kikubwa ama kwa asilimia kubwa sana limepita. Sasa wote tunafahamu kwamba Vanny Boy anafanya kazi chini ya lebo ya WCB. Kila mtu anafahamu hilo, kwa maana kwamba ndo mabosi zake, lakini pia ndo sehemu pekee ambayo alitokea ama ndo sehemu ambayo imemtoa na imempa jina. Sasa hivi tunamfahamu Vanny Boy ama East Africa au Africa wanafahamu kuhusiana na mtu mzima Rayvanny na kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo WCB imekuwa ni sehemu nzuri sana kwake na baadhi ya watu wengine pia ambao bado wako pale wanaendelea kufanya kazi zao nyingi na kazi nzuri zaidi. Sasa hivi anafanya vizuri na kazi zake kadhaa, kazi tofauti tofauti ambazo ameziachia. Leton ameachia remix nyingine tena ya wimbo wake wa Tetema ambao aliufanya mwezi wa mapema sana mwaka huu, ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu 2019. Naizungumzia Tetema ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Ni miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa kubwa na imekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi, imeenda worldwide, naweza kusema hivyo kwa sababu Afrika na sehemu nyingi ambazo jamaa ameperform tumeona ile shangwe ama crowd the way ambavyo ilikuwa ina respond. Hata inawezekana ni shahidi kama umefika ama umefanikiwa kuweza kuhudhuria miongoni mwa shows ambazo Rayvanny alikuwa na perform ama Diamond Platnumz alikuwa on stage, basi inawezekana umekutana na lile shangwe la pale ambapo inakuwa inapigwa Tetema. Kwa hiyo ilikuwa ni kama anthem hivi ama wimbo wa taifa kwa namna ambavyo watu waliipokea na kuifanya ikawa ngoma kubwa sana na imemletea mafanikio sana.
Amefanya remix nyingi sana kupitia kwenye Tetema na ameachia nyingine tena ambayo yuko Patoranking, yuko mwenyewe, lakini pia yuko jamaa anajulikana kama Zlatan. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imekuwa kubwa, lakini pia the same time ana kazi nyingine ambayo inajulikana kama Naogopa, ambayo of course ukisikiliza content ambayo inapatikana kwenye Naogopa ya Rayvanny utagundua kabisa kwamba ni ngoma ambayo it's like na alimwimbia Fahyvanny hivi, though jamaa anasema kwamba ni ngoma ambayo ilikuwepo muda mrefu, imekaa ndani sana. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati sahihi kwa yeye kuweza kuiachia, lakini pia ule msemo wa Diamond Platnumz kwamba Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wana kazi nyingi sana ziko store, yani kazi nyingi ambazo hazijatoka. Kwa hiyo ili atoe kazi mpya inabidi kwanza kazi ambazo zipo ndani ziishe kwanza, then tuanze kusikia magoma mapya ama aanze kufumua ngoma nyingine mpya kutokea studio. Kwa hiyo iko hivyo, na ndicho ambacho tunakiona kutoka kwa Rayvanny, na imekuwa ni back to back, yani akitoa mkwaju kabla haujapoa anaachia mkwaju mwingine, na watu wanaendelea kupata ladha na kuendelea kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Rayvanny. Sasa Naogopa imeleta maswali mengi na mjadala ukawa ni mkubwa pia kuhusiana na mtu ambaye alijitokeza kwamba ikadaiwa ni ngoma ambayo mashairi yameibiwa ama yanapatikana kwenye ngoma nyingine ya msanii mwingine. Though Ray ali clear image na kuzungumzia na kuweka sawa mchongo kuhusiana na ngoma hiyo, na akasema kwamba ni ngoma ambayo alikuwa nayo muda mrefu toka 2014 mpaka, kwa hiyo ukipiga hesabu ni kama miaka kadhaa hivi, miaka 5 imepita hivi ama 4 tokea ngoma hiyo ilivyokuwa imetengenezwa. Kwa hiyo imekuja kuibuka haya masuala ya kwamba kuna mtu mashairi yamefanana na nini, lakini ameclear na ameweka wazi kuhusiana na issue hiyo. Lakini jamaa pia ambaye alikuwa anatajwa kwamba ndiye muhusika wa ngoma amezungumza na kusema kwamba amemalizana kila kitu na mtu mzima Vanny Boy na wamezungumza fresh, kwa hiyo wameelewana kwa namna moja ama nyingine. Though jamaa ana vitu vingi ama kama kuna njia nyingi ambazo amezipita pita kama kukwepa kwepesha hivi ama kutokuweka mchongo uweze kukaa clear, ila kikubwa ni kwamba ameweza kuweka wazi kuhusiana na hiyo issue na mambo yamekwenda fresh. Sasa Vanny Boy Rayvanny kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliaddress siku mbili hivi zimepita, aliposti kitu ambacho pia kimeleta maswali mengi sana kwa watu ambao wanamfuatilia, lakini pia mashabiki wa mtu mzima Rayvanny kuhusiana na kile ambacho alikiandika ama ambacho alikiposti. Sasa hii kuna vitu vingi hapa kuhusiana na hiki ambacho amekiposti. Inawezekana ni kuhusiana na yeye pamoja na sehemu yake ya kazi, nazungumzia WCB ambako anafanya nako kazi, na tumeona alianza kuondoka Harmonize kwenye lebo ya WCB, then wamebaki watu wengine ambao wanaendelea kufanya kazi. Hiyo ni moja, lakini pia na other side inawezekana kwamba Vanny Boy ameongelea kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na babe mama wake, namzungumzia Fahyvanny. Kwa hiyo vyote vinawezekana, lakini muda ndo huo unaosema ukweli, ama muda ukifika basi kila kitu kinafahamika na kinakuwa wazi. Rayvanny aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ngoja nikisome kile ambacho alikiandika. Aliandika hivi: mahusiano mazuri ya maji na samaki yananifanya niamini usaliti upo pale ninapoona maji hayo yanatumika kuchemshia samaki. Mahusiano mazuri ya maji na samaki yananifanya niamini usaliti upo pale ninapoona maji hayo hayo yanatumika kuchemshia samaki. Then akamalizia akaweka emoji ya kucheka kwa nguvu sana. Miongoni mwa watu ambao walipita waka comment ni pamoja na Babu Tale, akaandika hivi: utawajua wasaliti mwaka mzima, na yeye akamalizia kwa emoji ya kucheka. Hii ipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, siku mbili hivi zimepita. Kama ukutana nayo basi pitia, then utakikuta hichi ambacho na kizungumza. Sasa discussion imekuwa ni kubwa kuhusiana na hiki ambacho alikiandika Rayvanny, lakini pia ni usaliti upi ambao Vanny Boy alikuwa anauzungumzia. Ndo watu wamekuja kwamba inawezekana ikawa ni kama kijembe hivi ama ni disi hivi ambayo inakwenda kwa mtu Na mtu mmoja wapo ambaye ametajwa ni Rayvanny ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, yani mama watoto wake, kuhusiana na hizi timbwili ama hii break up ambayo imetokea kati yeye na mke wake, wamekuja wameachana. Kwa hiyo ni kitu ambacho maybe pia kimemwaminisha na ameamini kwamba mambo ya usaliti yapo na yanawezekana. Lakini pia wengine wanazungumzia kuhusiana pia na mahusiano yake pamoja na WCB, lakini na watu ambao wako pale na mtu ambaye pia ameondoka, namzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye sasa hivi hayuko tena upande wa WCB na anafanya kazi zake kwenye management nyingine mpya ambayo iko chini yake. Kwa hiyo kuna maswali mengi hapa ama discussion imekuwa ni kubwa kuhusiana na hiki ambacho Rayvanny aliweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hakuna tafasiri ya moja kwa moja ama yani naweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho naweza kusema kwamba ni direct kimehusika, ila ndivyo ambavyo aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So let's see, je, ni dongo, ni diss ama ni kitu gani na inamhusu nani ama inakwenda kwa nani? Ngoja tutafanya mpango pia kuweza kufahamu, piga story na Rayvanny tuweze kukujulisha ama tuweze kujua in deep kuhusiana na hiki ambacho alikiandika na masuala ya usaliti ambayo anayazungumzia kwa sasa hivi. Of course WCB sasa hivi inazungumziwa sana kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia kuna competition fulani ambayo imeibuka siku hizi za hivi karibuni na ni kitu kizuri ama kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu kina changamsha hivi ama game imeanza kuchangamka kwa namna ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa hivi. Kwa hiyo hivi vyote ama yote yapo na muda utatuambia ukweli. Muda ukifika basi tutaweza kufahamu what's going on na ni kitu gani ambacho Rayvanny pia alikuwa anakimaanisha. Sio mbaya pia naweza tukapiga story hapa then ukaniambia umeelewaje hiki ambacho alikiandika Rayvanny ama statement ya mtu mzima Rayvanny ina tafsiri gani kwako, na nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi kwa namna ambavyo utakuwa unaweka comment yako ama maoni yako kupitia hapa. Lakini kama una chochote ambacho unatamani ama ungependa kuweza kushare na mimi private, basi ni kukaribisha, ni ruksa pia ni cheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter peke yake pamoja na Instagram. Napatikana natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Muombe Mungu sana, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.